Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tukutana kwa matendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na maoni ya watu baada ya Juma Lokole kuwa ameposti video ya mwanadada Zari the Boss Lady akionekana akienjoy kweli kweli na mpenzi wake Shakibu. Na watu wengi hapa, walio wengi wamejitokeza hapa kwenye page ya Instagram ya Juma Lokole wakisema kwamba sasa hivi asilimia ya wanawake wote ambao Diamond ashawahi kudate nao, kila mwanamke yupo na furaha na mahusiano yake, yani kila moja yuko happy na mahusiano yake mapya ambayo yupo nayo. Tukianzia kwa mwanadada Hamisa Mobetto, yani wanawake wote wameweza kumove na kila mmoja sasa hivi amepata mwanaume wake. Wanakuambia kwamba labda Tanasha tu ndo hatuoni kama anamposti mwanaume wake anamweka public, lakini pia mashabiki wanaamini kwamba naye pia atakuwa na mwanaume wake. Kwa uzuri ule Tanasha Donna Oketch hawezi kuwa single kamwe, kwa sababu ana sifa zote, ni mwanamke mzuri, lakini pia ni mpole, unajua zile kana akili vie za maisha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo zamani walikuwa wanasema kwamba wanawake wa Diamond walikuwa wanashindwa kumove on kwa sababu walikuwa wakiamini kwamba ipo siku mimi nitakuja kurudi kwa Diamond, lakini toka Diamond ameanza ameachana nao, wakaona kwamba huyu mwanaume bana hafai kurudiwa. Zari alimove akaondoka mazima, na sasa hivi tunamuona Zari yupo anaenjoy na mwanaume wake mpya huyo, akifurahia kabisa, yani penzi limetaradad. Lakini tukienda kwa upande wa madada Hamisa Mobetto, hivyo hivyo Hamisa pia yupo na mwanaume wake, ndio yule ambaye kwa sasa wako kule China, Guangzhou China, wanaenjoy maisha kama kawaida. Lakini tukiachana na Hamisa Mobetto, tupo na Wema Sepetu. Wema Sepetu pia unaambiwa ni ex wa Diamond ambaye pia walikuwa wanapendana sana kwa miaka ya huko nyuma. Walikuwa wakipendana kweli kweli, wakionekana ni watu ambao wangeweza kufika mbali. Lakini ndo hivyo waliachana, na sasa hivi Wema Sepetu anaendelea na maisha yake, yuko busy na chibaba wake ambaye ni Whozu. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi ana play part yake na anafurahia maisha yake mapya kabisa, na hana time tena ya kumfikiria Diamond kwamba mimi nataka niwe na Diamond au nirudiane na Diamond. Hicho kitu wameshafutilia mbali kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida. Huko ndo kunaitwa kumove on, yani huko ndo kumove sasa, kwamba mimi nimeamua kumove on, nimeshaachana na huyo mwanaume, ndo huko kunaitwaga hivyo. Sasa huyu anakuja akasema kwamba naona sasa hivi kila mmoja anapambana na mpenzi wake. Diamond pia yuko busy na Zuchu wake, lakini pia maex wake wote wako busy na wapenzi wao. Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole, Zari sasa hivi yuko happy sana, na anafanya hivyo kuonyesha kwamba hajaumia, hajaumia kutokuwa na Diamond. Okay? Wanasema kwamba kuna anayekuonyesha anakupenda, kuna anayekwambia anakupenda, halafu kuna yupo anayekupenda kwa vitendo. Rudia kusoma uelewe vizuri, usiwachanganye. Hao ni watu watatu tofauti kabisa, mmojawapo ni mimi. Kwa sababu mimi nilijua ni mwanae, nilijua Zari anacheza na mtoto wake, kumbe ni mwanaume wake. Haya bana, endelea kupambana dada. Wasema hili shepu limelua, limekuwa la hovyo. Baada ya miaka 10 mtakuwa na kansa mbwa nyie. Wasema sijui hata nacheka nini mie. Halafu anamtaka yule bibi wa miaka 60 aolewe na kijana wa miaka 27. Sijui anapataga wapi nguvu ya kucheza na kucheka na mwanaume asiyejua kutafuta pesa. Yaani Zari kwa kweli hapo ndo naoga namshusha vyeo kabisa. Unaditije na mwanaume wa hivi, kijana bado mdogo, hajui kutafuta pesa, alafu unafurahia kabisa, unajidai upo na mwanaume. Anasema sisi tuko bize na misa, tuacheni kwanza tupumzike, tuko bize na misa. Juma Lokole, nombeni mtuache. Anajitahidi kucheza hawezi na kuoa mtoto mdogo kama yule bibi wa jana, ana tofauti gani na mwanae? Kwamba anajitahidi kucheza hawezi na kuoa mtoto mdogo kama yule bibi wa jana, ana tofauti gani na mwanae kijana? Anajitahidi kwenda mazoezi apate six pack ili afananie au aendane na huyo mwanamke, lakini wapi? Da, yani utumie hela yangu bado nikupe hulu hivi kwake. No, kwa kweli mimi siwezi. No comment, usiniponze, mbona umekuwa mcheshi Umechangamka, na ikiwezekana anyonyeshe kabisa, maana huyo ni mtoto wake. Yaani Zari huyu mtoto si wa kuwa mwanaume wake, wa kuwa anamvulia kabisa, afu anashiriki na tendo. Huyu ni mwanaye kabisa, angemstiri angemwacha. Sasa Juma, ninaombea mimi jamani, umbea umenikaba koo. Juma Lokole kichefuchefu wewe tena, huna haya, mpuuzi wewe, mwache Zari enjoy. Wasema kwamba fala kumbe anajua kucheza. Nyie vijana wengine mnafeli wapi kupata mishangazi kama hii? Bora wewe Juma Lokole umesema, maana tukisema sisi tunapigwa block. Wasema huba limejaa kwelikweli, wamekutana wote dancing zero, hawajui hata kucheza. Watu na washamba wao wanataka kuenjoy. Nyie nikiangalia mahaba ya watu huku mitandaoni, nyie najiona mimi ni kama vile ni yatima mapenzi. Bwana mwenyewe sasa sura ngumu kama mkwea minazi. Sasa kwamba Zari anafaa kumshukuru Lokole, maana humfanya Zari asipotee mitandaoni na midomoni mwa watu. Juma Lokole endelea kumsapoti Zari, maana bila wewe tunamsahau asubuhi sana. Hana chochote cha kutufanya tuendelee kumfuatilia. Kwa hiyo Juma Lokole unampa ya time sana mwanamke. Juma Juma Juma, kwani hii issue ya Dida na Nana kwa nini hautupi habari kwenye za ndani jamani? Wasi kwamba utazani houseboy kaitwa sebleni. Yaani kwa kweli ni aibu Zari kudeti na kijana mdogo kama huyu, halafu unajikuta na wewe unajua mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtoka hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye kama kingo unagusa mara moja, maana yake kumehakikisha kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.